Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu hapa Kwambe, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Nashukuru wote mnaimba, Mungu awabariki. Niteue mmoja wenu aniambie maajabu yaliyotokea Kwambe. Kuna ambaye anafahamu kilichotokea leo? Hey, sasa ni maajabu yapi mlioimba yaliyotokea Kwambe? Yapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza nimesali Kwambe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hicho tu, hicho sicho kilichonisukuma niimbe. Kilichonisukuma niimbe Bwana ametenda maajabu hadi Kwambe ni kwamba idadi ya wageni leo imezidi wenyeji. Wangapi ni mara yao ya kwanza kusali Kwambe? Angalia hiyo mikono. Wenyeji wa Kwambe, sio maajabu hayo? Ni maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa namna ya kipekee Mungu ameruhusu basi mimi na wewe wale ambao ni mara yao ya kwanza kusali Kwambe kufika, na basi ni imani yangu ya kwamba jina la Bwana litatukuzwa mchana huu wa pekee. Kwa namna ya kipekee nipende kushukuru uongozi wa kanisa la Dumila Juu likishirikiana na kundi la Kwambe kuteua na kundi la Kwambe kukubali. Basi idara ya vijana tuhitimishie kwa kishindo huduma mchana huu wa leo, lakini tufanye hata pia huduma ya matendo ya huruma mchana, ambapo tutaenda kufikia jamii fulani fulani ambazo zilionwa kuwa zinamhitaji Yesu kwa huduma zaidi. Lakini nipende kuwashukuru wenyeji, wageni pia mliofika, TAG ikiwepo na mchungaji, karibu sana, jisikie kama uko nyumbani. Mungu awabariki. Basi niwakaribishe katika ibada ya mchana huu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna kipekee tulikuwa tupo katika mwendelezo, lakini leo ndio kilele cha juma la maombi la vijana. Bwana Yesu asifiwe, ambayo kauli mbiu yake ilikuwa ni nini? Jamii iliyofanya nini? Jamii iliyobadilika. Jamii iliyobadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo juma la maombi mwaka 2025 lina kauli mbiu ya jamii iliyobadilishwa. Hata hivyo nikisema vijana 2025 mtasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni mwaka 2025, 2025, jamii iliyobadilishwa, vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa tukipita katika masomo mbalimbali na kimsingi alikuwa ni mahubiri. Hubiri la kwanza hadi hubiri la 8 ambalo hatutabahatika kufika, lakini hata hivyo tuliligusa kwenye masomo yaliyopita, na tukaona jamii ambazo kanisa kiulimwengu kupitia vijana hawa wenye nguvu limelenga kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo somo la kwanza penda kutoa tu ufupisho kiufupi ili hata wale ambao hawakufanikiwa kufika basi wapate chochote kitu. Siku ya kwanza somo lilikuwa linasema si mahali popote tu au uamuzi nasibu au uamuzi holela, na fungu elekezi lilikuwa Luka 19 mstari wa 10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tukaona kwamba Kristo Anatuita tuvuke ng'ambo. Tulipitia kisa cha Yesu na wanafunzi wake na wito wake kwao kutoka Galilaya wavuke waende Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Tukakutana na pepo, hivyo tukaona lengo la utume wa Kikristo ni kuvuka wapi? Kuvuka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona Bwana anatuhitaji sisi vijana wenye nguvu na tunaomfahamu tuvuke ng'ambo ili kuweza kuwafikia wengine. Lakini somo la pili lilikuwa lenye kichwa kinachosema utume ambao haujakamilika, na lengo la somo hili lilikuwa kuwafikia Wabudha kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa imani ya Kibudha, tukaona nchi ambazo wanaishi, tukaona wanavyoviamini, lakini tukaona na njia za sisi kujenga madaraja ili kuweza kuwafikia. Tukaona hawa pia tunawaonyesha upendo wa Yesu, na kwa kuwa wanavutiwa sana kuona badiliko la mtu, hususan Mkristo, vile anavyoishi kwa kumcha Mungu, maisha ya furaha, wanavutiwa nayo. Kwa hivyo kwa namna hiyo basi hata wao pia wanaweza wakamfahamu Yesu kupitia sisi, na ndilo jukumu tulilopewa. Siku ya tatu somo lilikuwa likisema kuvuka vizuizi vya utamaduni. Hapa tukaona jamii ya imani ya watu wa Hindu, watu wa imani ya Kihindu. Hivyo kanisa au somo hili la tatu lilikusudia kuwafikia hao. Pia tuliona kuvuka vizuizi vya utamaduni, tukaona dini hii imejengwa sana na tamaduni na mila nyingi ambazo baadaye ndio ikakuza na kuzaa imani hiyo ya Kihindu. Kwa hivyo tuliona kwamba tunaweza kuwafikia kwa sababu wao wana ukarimu na ndio waliolelewa kwao. Tukaona mvuto wao juu ya ibada, na kuna misamiati mbalimbali ambayo tuliona inashabiana na kanisa, lakini yapo mafundisho pia ambayo yanafanana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Tukaona wao wanafanya yagna ambayo ni ibada. Tulienda India kidogo kwa maneno machache tukafika. Tulipata neno kama yagna ambayo ni ibada. Wanathamini ibada, wanafanya asubuhi na jioni, wengine hata mara tatu. Tukaona wana maeneo ya ibada hata nyumbani wamegawa sehemu za ibada, kazini kapuka kona fulani ka ibada. Hao pia tunahitaji kuwafikia. Lakini tukaona wana kitu kinaitwa moksha, wokovu, kwamba lengo la dini yao au imani yao pia ni wokovu, kama ilivyo sisi kwamba lengo letu ni kupata uzima wa wapi? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na wao shauku yao ni kupata uzima wa milele, lakini hawaamini au hawana imani, wokovu wao hauna uhakika, hawana uhakika wa kupata wokovu, kwa sababu kupata wokovu kwao kunajengwa na nini? Matendo, namna unavyoishi. Lakini sisi tukasema kwa namna ya kipekee tunaweza tukawafikia, kwa sababu sisi wokovu ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunapompokea Yesu na kumfanya Bwana wa maisha yetu tunapata uzima. Uzima tulisema ni karama ya Mungu, haipatikani kwa nini? Kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwamini Mungu, tunapomwamini Yesu na kumpokea, kubatizwa, tunapokea karama ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaweza tukawafikia kama wao hawana uhakika wa wokovu, sisi tunao, waje tuwaonyeshe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la nne lilikuwa lina kichwa kinachosema mji wako utume wako. Hapo tuliona au lengo la somo lilikuwa ni kufikia jamii ya watu wa imani ya kuponda maisha. Hawa hawakutajwa moja kwa moja kuwa ni imani ya dini fulani, lakini akili mwao tu wana itikadi ya kuponda maisha. Ni wapya, wanasema nini? Maisha ni nini? Maisha ni haya haya, haina haja ya kujihangaisha kwa vitu vingine. Sasa hivi tunatafuta fedha, tunatafuta vitu vingine, maisha ni haya haya. Lakini tukawaambia na tukapata njia mojawapo ya kuwafikia kwamba sisi maisha yetu hayafikia wapi? Tunaamini juu ya ufufuo, tunaamini kuna uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa kuponda maisha kusema kwamba maisha ndiyo haya, hatuna muda wa kupoteza sasa kumtafuta Bwana, kufanya mambo ya kimungu. Hapana, tunaweza kuwafikia Kwa sababu tuna uhakika wa uzima wa milele. Maisha hayaishii hapa. Ndiyo tunakufa, lakini atakuja Kristo ambaye atatufufua na kutupeleka katika ule mji ambao alikwenda kutuandalia. Na somo la tano lilikuwa lina kichwa kinachosema mpende jirani yako Myahudi kama nafsi yako. Tukaona mashtaka ya jamii ya imani ya Kiyahudi kana kwamba ilikuwa imeshaachwa pembeni. Mashtaka kama hawa ndio waliomsulubisha Yesu. Mashtaka kama hawa hawana nafasi tena, maana hata hivyo walivyo, baada ya kumuomba Baraba atoke, Pilato anasema sioni hatia juu ya mtu huyu. Wao wakadai kwamba damu yake na iwe juu ya nani? Juu yetu na kina nani? Na watoto wetu. Kwa hivyo inaonekana kana kwamba wameachwa, ukizingatia pia mpango wa utume ulianzia kwao. Injili sharti ihubiriwe Yerusalemu kwanza, alafu wapi? Na Luka bwana, Uyahudi, alafu paka. Hata hivyo Yesu katika uzalio wake anaishi na watu wao, ndio wanashiriki kwa namna hiyo katika utume, watu wa kwanza kabisa, lakini wanaonekana kana kwamba wamechezea fursa ya kukutana na yeye au kumwamini yeye au kumfahamu nani? Kumfahamu yeye. Hivyo kuna mashtaka mbalimbali ya kuwaweka kando, lakini kupitia somo hilo tukaoneshwa au tukakumbushwa au tukabadilisha mitazamo kwamba Bwana anawahitaji pia na bado wana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sharti injili ihubiriwe katika wapi? Ulimwenguni wapi? Mathayo 28. Ulimwenguni mote. Kwa hivyo wao pia wana nafasi. Na somo la sita ambalo tulipitia jana, tukaona mpango wa Mungu kwa ajili ya Ishmaeli kabla ya mwisho wa wakati, na lenyewe linalandana na somo la nyuma hapo kidogo, lakini lengo la somo la jana ilikuwa kufikia jamii ya watu wa imani ya Kiislamu ambao wanadai mzizi wao kwamba na wao ni watoto wa Ibrahimu. Kana kwamba Ishmaeli baada ya kuzaliwa Isaka ni kana kwamba alipoteza haki zake, sio mtoto tena, akafukuzwa nyumbani, na hivyo kana kwamba ametupa, kwamba sio mfereji wa baraka. Lakini tukaona kwamba Ibrahimu ndiye alikuwa baba wa imani, na kupitia kwa vizazi vyote, Bwana Yesu asifiwe, ikiwemo na watoto wa Hajiri, watoto wa Ketura ambao tuliwaona katika unabii wa Isaya 60 mstari wa 6 na wa 7 kwamba watakuja. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na Midian na Efa ambao ni wajukuu wa Ibrahimu, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu ni hiki kwamba makundi yote ya Kedari, fungu la 7, yatakuja kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Nyumba ya utukufu wangu. Tukaona kwamba Bwana analo kusudi na ni unabii ambao utatimilika kabla ya wakati, au kutimilika mzima mzima au wote kipindi Yesu anazaliwa, wale mamajusi tu kutoka mashariki kuja na zile zawadi. Hapana, bado utatimilika tutakapowafikia watu hawa waje kumwabudu Mungu katika madhabahu na nyumba iliyotajwa hapa, ambalo ndilo kanisa la Mungu wa kweli, kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo tuna nafasi pia ya kuwafikia, tuna fursa, tumepewa fursa hiyo ya kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawahitaji. Ni unabii ulioonyeshwa kwamba watakuja, lakini hawezi kuja peke yao. Ni kama samaki tuliona kwenye somo la kwanza lile la kuvuka ng'ambo, kwamba hawezi kujileta wenyewe. Ndio maana Yesu aliwabadili wanafunzi wake wale wa kwanza aliokuta wana mashua wanavua, kutoka kuwa wavuvi wa samaki kuwa wavuvi wa Bwana Yesu asifiwe. Hivyo samaki hawajivui, nasi tumeitwa kuwa wavuvi wa nani? Wa watu. Tuwavue watu, tuwalete kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana 2025, jamii iliyobadilishwa. Na ndilo somo letu la leo, lina kichwa kinachobeba kauli mbiu ya juma zima, lakini ya mwaka mzima wa 2025 kwa mkakati wa utume wa kuwafikia ambao bado hawajamfahamu Yesu, jamii iliyobadilishwa. Na fungu letu elekezi linatoka katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,